Bella alikuwa KNTC amefurushwa. Adrina Mwau amefurushwa. Sasa ukiangalia katika composition ya leadership of this country, where is the Kamba nation? Huyu Penina Malonza ambaye alifukuzwa, in fact katika wale mawaziri tulikuwa nao kutoka Ukambani, ndio waziri alikuwa anakuja peke yake kuniambia tuchunge mambo ya Ukambani, na alijaribu sana wakati ya El Nino, alihakikisha ya kwamba kila pahali iko chakula na watu wameshughulikiwa. Sasa amefurushwa, amebaki huyu Kavaluku, huyu ni mtu tu ya sarakasi na starehe, hakuna kitu anasaidia watu ya Ukambani naye. That is the truth. Na hata tulikuwa akiwa waziri ya foreign affairs, nikamwambia rais, hii mtu ataibisha Kenya.
Okay.
Sasa akizunguka huko kana mambo mingi ambayo haifai na hawezi saidia nchi na ingeharibu hata sifa ya Ukambani na ya Kenya. So tunasema we need tuungane so that even the professionals ya Ukambani. When I was in office niliita professionals ya Kitui pale Bomas of Kenya na tukakuwa na mkutano mzuri sana, na nikawapangia vile wataenda kuketi na mawaziri wafuatilie mambo yao. Rais alienda akaambia hiyo mawaziri msikutane na hiyo watu ya Ukambani. So mimi nasema ya kwamba the human resource available in Ukambani can change this country, not just Ukambani, because this is a community ambaye it has a proven track record. Tulikuwa na Justice Kitili Mwendwa akiwa the first African Chief Justice of the Republic of Kenya. Tuko na watu maarufu akina Eliud Masika. Tuko na wazee wetu akina Kivutha Kibwana akiwa governor pale, alifanya kazi ambayo inaonekana. These are great sons and daughters of Ukambani who can make meaningful change for this country. Mzee wetu David Musila alikuwa PC, hata kama miaka nasonga, ako na maarifa, he can play a certain role. Mzee wetu Johnson Muthama alikuwa chairman ya UDA. Instead ya kupewa kitu ambaye inafaa, amepelekwa pale commissioner ya Public Service, Parliamentary Service Commission. That alikuwa chairman ya UDA. Na mzee Muthama was material for cabinet minister. In fact, kama ni Muthama angepewa instead of huyo Kavaloko, there will be change in Machakos and other areas in Ukambani and actually indeed the whole country. So mimi najaribu kusema ya kwamba tukiangalia the history of this country and the role prominent sons and daughters of Ukambani have played in national development, we need to involve them more. And the way ya kufanya hivyo ni tuungane, tuunde serikali pamoja, ndio pia hawa watoto wetu kutoka Ukambani wapate nafasi ya uongozi wa Kenya na kushiriki katika maendeleo ya nchi hii.
Mheshimiwa, unaweza ongelea mambo ya sababu umeongea mambo ya Gen Z. Siku hizi hata wametiwa woga sababu ya vitu to do with abductions. Kama timu ya opposition ama upinzani, how are you dealing with issues to do with abductions? Na ya pili, juzi ukiongea ulisema unapanga kwenda kufanya ile inaitwa benchmarking kwa chama ya ODM. Why not Wiper Party? ODM always mara mingi huona kama maybe tuseme kwamba kama zile kura za 2022 ODM wanasema kura iliibiwa. Sijui kama as we go on mtatuambia ziliibiwa ama mlishinda kwa kweli.
Hapana, what I said, eh?
Then kwa nini si Wiper? Why ODM?
No. Wiper already we are together. So I will say already Wiper nimefanya benchmarking. Wiper is a good party na imetuonesha msimamo the way it votes even in parliament. So I didn't have to even say I'm benchmarking with Wiper because I'm already doing it and I have learned great lessons through the leadership of Wiper. So I was saying hata ODM wametengeneza chama ya 20 years. And Raila Odinga has never been president of Kenya. But he is in every government because he has a strong party with loyal legislators. Na hapo ndio sisi tulianguka kama watu ya Mlima Kenya. We didn't have a party of our own. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke tukwende. So I was saying we have certain lessons that are admirable in Wiper, in ODM, that it's good to have a strong political party. And we'll continue to benchmark in ODM and Wiper. We learn those lessons. Mambo ya Gen Z, sisi hatuui watoto, serikali ndio inafanya. Our role as people who are in opposition is to check government and to call them out every day. Hiyo ndio kazi yetu, na umeona tangu tumekuwa wakali imepungua. We must continue continuously calling out the government.
Na kukemea hawa na kupeana information. Ulisikia juzi nikisema kulikuwa na mpango ya kufukuza the whole Supreme Court na rais ndio aweze kumanage uchaguzi ya 2027. We must call him out because tukikosa there will be impunity. Na ndio tunauliza manchi ya kitaifa isimkubalie Rais William Ruto to capture the judiciary, because tutahangaika kama nchi, because already amecapture upinzani, amecapture parliament. So if he captures the judiciary, tutaenda wapi kama nchi? There will be too much impunity. So kazi yetu ni continuously to call out this administration for the ills against the people of Kenya. We must do that. That is our role. Kwa hivyo mambo ya Gen Z tunaendelea. Na hapo Ukambani watoto wameumia pale Mlolongo, kuna watoto wawili, watatu, wengine wamepotea, wengine wamekufa. Even yesterday Manzo, I think today walikuwa somewhere burial ya Gen Z. And this is a government we must vote out. Serikali ambayo inateka nyara na kuua watoto, hiyo ni serikali ya kikatili. Hata mzungu mkoloni alikuwa very brutal, lakini hakuguza wamama na hakuguza watoto. Hii ndio serikali ya kwanza kuua watoto, na tunaona, na hata watu ya kanisa wameniambia tuliombea hii serikali, lakini tunasikia vibaya sana ya kwamba tuliombea hii serikali ni serikali inateka nyara na kuua watoto wetu. So lazima tukemee hii serikali na tuitoe kwa ofisi, tulete serikali ambayo inaheshimu binadamu na uhai. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kufanya.
Riggy G, umesema ya kwamba Ukambani kuna rasilimali nyingi sana zinaweza saidia eneo la Ukambani na Kenya kwa ujumla. Swali langu ni Ukambani ni eneo ambalo limeachwa nyuma sana kimaendeleo, na hiyo ndio ukweli. Kwa sababu unasema ni truthful man. Nimetembea maeneo mengine Ukambani, nikilinganisha Ukambani enyewe tumeachwa nyuma. From where you sit, unaona ni nini haswa Wakamba walikosea wapi ama ni wapi kulienda wrong, na wakati umekuwa kwa serikali kwa miaka 2 ulifanya jambo gani kuhakikisha kana kwamba hata kama wewe ni msaidizi wa rais, uliweza kumshauri maybe tukamilishe mradi wa Thwake, tukamilishe barabara ya Kitui Kibwezi ambayo ilikuwa huko kwa siku huko Mwingi, ama tu ulikuwa umetulia sasa after impeachment ndio sasa umejitokeza na kuzungumza mambo ya Wakamba?
Mimi nilihangaika sana pale kwa serikali nikijaribu kumuomba rais kwa heshima akubali kwanza tukamilishe zile miradi ambaye zilikuwa zimekwama, na hizo mabarabara umetaja katika Ukambani, katika Thwake Dam. Mimi maoni yangu nilikuwa na muomba rais kwa heshima kwanza tushughulikie ile miradi ambayo imekwama ambayo inaendelea, ndio tuanze mambo mpya. Bwana mwambie hii maneno ya manyumba haina haja. Ukiona sasa hii kodi ya nyumba imetozwa wafanyikazi, iko hapo kwa benki, ambayo hii bank ni ya watu wakubwa katika serikali. Pesa imekaa pale, watu wamekatwa kwa payslip, iko pale, kwa sababu ile State Department of Housing haina capacity ya kuabsorb those funds. So ni kutesa tu Wakenya bure. So pesa tungetafuta hata kama tunachukua kodi kwa Wakenya, tukamilishe zile mipango ambaye inaendelea. So mimi nimekuambia, mimi hakuna kitu ningesaidia naye Ukambani, kwa sababu rais ndiye mwenye kusema pale, na yangu tu ilikuwa ni kumshauri. Namwambia tusaidie hao watu, tujaribu kumaliza mambo yao. Lakini mimi nataka niseme tusilie sana, kwa sababu sasa hata tukilia hiyo si suluhisho. Sasa ni kutafuta the way forward. The way forward ni kujipanga vizuri, kuchukua serikali, kupanga mambo ya Ukambani. And in my view, because mimi nilikaa Machakos kwa muda na nilikuwa natembea sana mpaka huko wote na kila pahali, ni mambo ya maji. To sort out the issues of Ukambani, option 1 is water, option 2 is water, option 3 is water. Once we sort out mambo ya maji, everything else will flow, because the soils are good. All you need is water for irrigation, domestic water and water for irrigation. Sasa pale Thwake Dam inakuwa fed by hii Athi River. Hii Athi River is full of pollution.
So even as we say we complete Thwake Dam, itakuwa fed by Athi River. Hii Athi River inapitia kaunti zetu zote za kaunti zetu ya Makueni na ya Machakos. Lazima tufikirie, lazima wataalamu waketi chini. How do we make sure that the water ambayo itakuja Thwake Dam sio ile imetoka Nairobi ikiwa polluted? Those are the real issues that we need to have a good discussion. So mimi niseme, bad as things may look, there is hope that there is a better tomorrow. But before we can fix all those problems in Ukambani and the rest of the country, we must fix the leadership. Unajua, leadership is everything. Once we get the right leadership, tupate wazalendo ambayo wanapenda nchi yao, ambayo wamejitolea muhanga kusaidia watu wao, kusukuma gurudumu za maendeleo, hii mambo yote ambayo inatatiza watu Ukambani tutaweza kutatua.
Your Excellency, Mheshimiwa Riggy G, most of the leaders Ukambani naona wamesikiza. Mumetaja Maanzo, Maanzo amesema tukusalimie, bado anasikiza.
Na ni mtu ya maana sana Maanzo, ametusaidia sana makotini. Tukihangaishwa, ako pale anapeana huduma za bure, akiwa mtetezi wa haki za binadamu.
Za kisheria.
He's a good lawyer and a patriot. Na nataka niambie watu ya Makueni, kama kuna kura moja mlipiga ya maana ni ya Dan Maanzo.
Maanzo.
It's a good vote because ni kiongozi ambaye akili yake ni timamu na amejitolea kuokoa nchi hii, na sana sana napenda watu ya Ukambani na watu ya Makueni, na mimi nampenda sana kwa sababu ya kujitolea kwake. Na ningetaka kuuliza watu ya Makueni kwa heshima, muendelee kusupport Maanzo pale. Wambua katika Kitui is another good senator, muendelee kumsaidia. Huyu mama wetu Kavindu muendelee kumsaidia. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe is doing a good job in Kitui.
Malombe.
In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate in Ukambani, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambayo walichaguliwa Ukambani and the senators, they got it right. Iko ingine ya hiyo bunge ya kina Mutuse, hiyo mlipoteza. Iko mtu mwingine hapo Mwingi West anaitwa CNN, alidanganywa na rais ukienda impeach Riggy G tutakujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo.
CNN. Acha tusiwaingie sana juu wako hapa.
Akanunua uongo. No, ni mzuri, unajua.
Juu wako hapa kujitetea.
Hapana, unajua lazima tuambie, unajua aje nikwambie ndugu yangu, I'm a truthful man. I have a responsibility nikiongelesha Wakamba, niambie vile mimi naona maoni yangu. Hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo ya hiyo mtu ya Mwingi West, hiyo CNN ni kura mlitupa.
Bado ujue, mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao. Who you need to change wakati utafika Ukambani.
Mimi sita ongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaloko kuna vile anasaidia watu wa Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Riggy G alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga, hakuna mtu anaweza amini. Tangu nitoke, mbona hajaleta rais Ukambani ya kuja afanya maendeleo? Unajua hiyo ni kuchezea watu. Unajua saa ingine ni mzuri kuheshimu wananchi. Riggy G anaweza zuia William Ruto namna gani kwenda? Saa hii yako Coast siku 5, alikuwa Western siku 6. Mbona huyu Kavaloko hawezi chukua rais amulete Ukambani hata siku 2?
Juu hayuko hapa kujibu, wacha tuendelee sisi.
Yeah. Yeah.
Your Excellency, kuna.